Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nimekuja kuwaweka ukweli hadharani. Kwa nini mtoko wa Pasaka umefanyika Dar es Salaam? Kwa nini wameufanya halafu wakamwalika Diamond Platnumz akasimama madhabahuni kutoa mistari, kusoma Biblia? Kitu cha kwanza, wanayetumia nguvu za giza wanasoma Biblia. Wa Freemason wanasoma Biblia. Wachawi wanasoma Biblia. Waganga wa kienyeji wanasoma Biblia. Mambo ya Mungu wanayajua. Sasa kumwalika Diamond Platnumz na kumpatia Biblia, kumruhusu kusoma Biblia ni kwa sababu Diamond Platnumz ile ni kundi yake, ni timu moja. Wengi waskofu, wachungaji, umeona wameenda pale, ni timu moja, ni wa Freemason, wengine wanatumia uchawi. Sasa kumwalika ni kuwafumba macho, muone ya kwamba yeye yule ni msanii, sasa ametaja mambo ya Biblia. Hayo ni kuwapotosha ninyi, kuwafumba macho msiwajue. Mimi nimesikiliza, nimeangalia, nikaona wengi tu ni watu wa gizani waliojaza ule ukumbi. Viongozi walikuwepo, viongozi wengi ni chama kimoja, ni chama cha Diamond Platnumz, chama cha Freemason, Illuminati. Munisikize vizuri kwa makini. Waliomwalika ni timu moja, timu ya Wafreemason. Wafreemason ni wengi, Wafreemason wanajuana. Mtu asikudanganye ya kwamba Wafreemason hawasomi Biblia. Wafreemason wanasoma Biblia. Wafreemason wamejaa ndani ya makanisa. Wanaotumia nguvu za giza wamejaa ndani ya makanisa. Washirikina ni wengi ndani ya makanisa. Msishangae sasa amesoma, anajua kusoma Biblia, anasoma. Watu wengi sasa wanasema kwamba wanaotumia nguvu za giza Biblia hawezi kuikamata, wanaotumia uchawi Biblia hawezi. Huo ni uongo. Mimi nilisikiliza nikaona wengi pale ni kundi moja, lazima mruhusu waseme. Wafreemason wako kila kona. Ile ni timu moja, ni chama kimoja, chama wanamtumikia shetani. Kwenye miziki wapo, kwenye nyimbo za dini wapo, maofisini wapo, ndo wanatawala dunia. Sasa ule Diamond yeye amefanya vile kwenye kundi lake lile, ndo wanasema kundi la Kifreemason, kundi la Illuminati. Lakini ninyi kwa vile hamna nguvu za kuwaona na kuwaelewa, mtajiuliza maswali mengi. Kwa nini wamemruhusu Diamond? Wamekosea, wamefanya. Hapana, ile ni ya kuwapotosha, kuwaficha ninyi msijue kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi niliyowaona, mimi naye wajua, kwa sababu mimi niliwahi kufanya mkutano na wa Freemason. Walikuwa wanataka nijiunge. Watu wa Freemason ndio wanaongoza dunia. Ukitaka kuwa tajiri, hapo hapo utajiri wanakupa. Ukitaka ujulikane, hapo hapo unajulikana. Ukitaka kuwa kiongozi, lazima ijulikane, wanakuambia. Kila viongozi wanavyoongoza hapa duniani wanakuwa wameshachaguliwa. Ile ya kutoa tu makaratasi uchaguzi nini na nini na nini ni kupotosha ninyi msijue kinachoendelea. Lakini wanakuwa wameshajua atakayeongoza ni nani, atakuwa nani, atakaye kuwa rais ni fulani, atakuwa kiongozi huki ni fulani. Wanakuwa wameshajua. Ni yale tu ya kuwaficha. Lakini kwenye chama cha Freemason Wanakuwa wameshajua atakaye kuwa rais, wanakuwa wameshajua atakaye kuwa mkuu, lakini wanafanya kimeujiza, yani kimeugiza ugiza, kwa sababu wanatumia nguvu za giza. Sasa unakutana mchana wanasema anachagua huyu, wanabishana hivi, lakini wanakuwa wameshamjua atakayekuwa, atakayewaongoza ni nani. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye, kinachofanyika nakijua, nakiona, na sitokubaliana wazidi kuwapotosha, wakati mimi najua ukweli. Sio watu wengi wananifuatilia mimi. Kwa sababu gani? Shetani hapendi watu wajue ukweli. Lakini uangalie wale wanaopotosha watu wengi, utakuta watu wanaowafuata ni wengi kwa sababu wanawapotosha. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye, ule mpoto wa mkesha yule ni chama kimoja, na wale wanaendelea kuaibisha, yani wanaendelea kutuaibisha sisi, wanatuaibisha. Nitawaambia kwa nini wanasema hivyo, wanatuaibisha. Watu wanaosema yule anafanya mambo ya dunia na yeye anasoma Biblia, yule anafanya hivi, kumbe anaomba, kumbe yule hivi. Wanatuaibisha. Wakristo wenzangu wale wamesimama imara, mko wapi? Mbona hamsemi? Mbona mmekaa kimya? Kwa nini mnawaruhusu chama cha shetani waendelee kutubebesha? Kwa nini mnaruhusu chama cha shetani, chama cha Freemason kiendelee kuongoza, wakati tukiwa wachache tunaweza kukemea wakashindwa? Msitishiwe kwa sababu naona ni wengi, ni wengi, lakini hawana nguvu. Kama timu la Herode limeshindwa, hao ni wakina nani? Kama jeshi la Farao limeshindwa, hao ni wakina nani? Mko wapi? Mko wapi? Sasa lile kundi la Diamond kusimama madhabahuni kusema, kusoma Biblia, mnaona watu wengi wanajifanya ni maaskofu, wanajulikana, wenye vyeo, wanasema wanamjua Mungu. Wote wamemruhusu kwa sababu ni chama kimoja, chama cha Freemason wale. Wasikudanganye, mtu anatumia nguvu za giza eti asome Biblia. Biblia naisoma, kuomba najua, kwa sababu ni chama cha Freemason. Wanajua. Nilichofanya mkutano nao, waniambia wanamjua Yesu Kristo, mwana wa Mungu, hivyo hivyo. Wanamjua Mungu, wanamwabudu Mungu. Lakini jiulize, ni Yesu Kristo gani? Unafaa unasema Yesu Kristo huo wa kwetu tunamwabudu sisi? Hapana. Unajua wanasema wanamwabudu Mungu aliye juu mbinguni? Jibu ni hapana. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, na waliovikusanya ni wakina nani? Na ndani ya Biblia kuna maandiko ya watu binafsi wameandika kama wao, na kuna maandiko yalinenwa na Bwana kupitia watu. Yaani Mungu alizungumza ndani ya watu wakaandika. Mungu hajachukua kalamu aandike, hapana. Ndio maana ukisoma Biblia kuna maandiko unaona, mbona sijaelewa? Kwa sababu kuna maandiko yameandika watu vile vile, wametumia akili zao, na kuna maandiko binadamu ameandika kwa sababu Holy Spirit, kwa sababu Mungu alikuwa ananena ndani yao. Ndio pale unakuta nimezungumza kama mimi Mungu, nimezungumza kama mimi. Muwe ni makini. Lakini Biblia sio silaha ya kwa kushinda wachawi.
Biblia sio silaha ya kushinda wachawi, ya kushinda watu wanatumia nguvu za giza. Hapana, imani yako ndio silaha. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo, na Mungu awabariki.